Kwa jina ninaitwa Felix Mrisho, ni mkuu wa chuo cha kilimo cha mafunzo ya kilimo Ilonga, maarufu kama MATI Ilonga. Chuo hiki kilianza mwaka 1972 na lengo la kuanzishwa kwa chuo hiko ilikuwa kutoa mafunzo ya astashahada katika chakula, uzalishaji wa chakula na lishe. Lakini kutokana na mahitaji ya wakulima na wateja wengine, chuo kilijitanua kidogo kikaongeza kozi zingine, ambapo kwa sasa kinatoa kozi ya uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo. Hiyo kozi ya kuwafundisha wakulima, no, ya kuwafundisha wanafunzi tunaita kozi ndefu kwa sababu wanasoma kuanzia astashahada mpaka stashahada ambayo ni maarufu kama diploma. Na kwa sasa tunatoa kozi mbili. Moja ni teknolojia ya chakula na lishe. Mbili ni uzalishaji katika kilimo. Lakini vile vile chuo hiki kinatoa mafunzo mafupi kwa wakulima na maafisa ugani, ambapo kwa sasa serikali imeelekeza kwamba msukumo mkubwa uwe kwenye mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya wakulima na maafisa ugani. Na hadi sasa kimeshafundisha jumla ya wakulima 10,000 kwenye uzalishaji wa mpunga, mahindi na alizeti, na kimeweza kufundisha maafisa ugani zaidi ya 68 ambao nao wanakuja kuongezewa ujuzi kwa sababu walio wengi walisoma hapa hapa MATI Ilonga na wengine wamesoma vyuo vingine kama vya kwetu. Kwa upande wa kozi ndefu, zaidi ya wanafunzi 40,000 tangu chuo kimeanza wameshafundishwa na wanafanya kazi mbalimbali, wengine wamejiajiri, wakati wengine wameajiriwa na serikali na makampuni mbalimbali. Matarajio ya chuo: moja ni kuhakikisha kwamba chuo kinatoa mafunzo yanayoendana na wakati ili kuweza kuwasaidia wakulima waweze kuzalisha kwa tija, ukizingatia kwamba Wizara ya Kilimo kwa sasa inasisitiza vyuo hivi vifanye kazi na wakulima na maafisa ugani waweze kuongeza tija katika uzalishaji wao. Pili, kutoa kozi ndefu kwa maafisa ugani tarajali ambao wataendelea kuwasaidia wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija. Na sasa hivi tuna jumla ya idadi ya wanafunzi 351 ambao wanaendelea, lakini na sasa hivi udahili unaendelea na tutadahili zaidi ya wanafunzi 500 ambao wataanza mwaka huu wa masomo. Leo tuko hapa Nane Nane na tunakaribisha sana wadau wote wa kilimo waje wajifunze, kwa sababu tuna teknolojia mbalimbali ukiacha za uzalishaji wa mazao, lakini vile vile kuna teknolojia ya usindikaji wa mazao, kwa sababu tunapenda mkulima anapozalisha asiishie kuuza mazao ambayo hajasindika. Tunapenda waweze kusindika ili waweze kupata kipato kizuri kwenye mazao yao wanayozalisha, kwa sababu kilimo ni ajira na kilimo ni biashara kama biashara zilizo nyingine. Kuna zaidi. Msingi huwa tunashirikiana na watu mbalimbali. Moja, tunashirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, ambapo wao ndio wagunduzi wa teknolojia ambazo sisi tunazihaulisha kwa wakulima. Pili, tunashirikiana na wadau wengine, kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Wale tunashirikiana nao kwa sababu wao ndio wana watu, kwa hiyo wanaleta wakulima wao na vijana ambao wanakuja kufundishwa na kupata teknolojia mbalimbali ili waweze kuzalisha kwa tija. Tatu, tunashirikiana na taasisi zisizo za kiserikali, kwa mfano CAMFED, hiyo tunaita Campaign for Female Education, ambao wao wanajihusisha sana na elimu kwa mtoto wa kike. Sasa wameamua kuingia kwenye masuala ya kilimo kwa sababu wameona kwamba ajira za uhakika ziko kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo wanaleta watu wao, tunawafundisha uzalishaji na usindikaji wa mazao. Hadi sasa tuko nao na tumewapa eneo la kuzalishia na kufanyia mafunzo kwa ajili ya vijana wao. Tatu, SMV nafanya nao kazi vile vile. Kwa mfano Vinavyohusika na masuala ya kilimo endelevu na mabadiliko ya tabia nchi, ambao tutaitumia kwa ajili ya kuwafundisha wakulima wetu ili waweze kuendana na tabia nchi iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo tunashirikiana na watu wengi, wadau wengi mbalimbali wa kilimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha lengo letu kama chuo. Lengo kubwa ni moja, kuwavutia vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo. Vijana bado tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha mindset zao ili waweze kujua kwamba sekta ya kilimo ni biashara kama biashara zilizo nyingine. Na tumejaribu kuhakikisha kwamba tunawavutia kwa kuwa tunawapa mashamba na mafunzo, na pale inapobidi kutafuta namna gani tunaweza kuunganisha na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na kilimo ili waone kwamba kilimo ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kwa sababu mara nyingi huwa vijana wanataka hela muda huo huo na dakika hiyo hiyo. Anaweza akawa tayari kwenda kuendesha bodaboda kuliko kwenda kulima shamba la alizeti. Lakini tunashukuru kwa sasa wameanza kuelewa. Kwa mfano, tuliweza kuwachukua vijana wa wilaya Kilosa kwa mtandao unaitwa Mvihawiki, mtandao wa vijana wilaya ya Kilosa, tukawapa ekari 20 za kulima alizeti, na mradi huu ulizinduliwa na Mwenge, na sasa hivi walikuja wakaniambia, mkuu, tunashukuru tumeona sisi tulikuwa tunawaza kupata hela muda huo huo, lakini tulipolima ekari 20 zetu tumevuna na tumesindika mafuta na tumepata fedha kuliko ambavyo tungeenda kuendesha bodaboda. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwapa akili na kuelewa kwamba sekta ya kilimo ni ndo mwajiri mkubwa, na wakijikita kwenye kilimo watapata fedha za kutosha na kuendesha maisha yao. Sisi utofauti wetu na vituo vingine, moja, sehemu ambayo tupo kijiografia inafikika kirahisi sana, na bahati nzuri serikali imeanzisha SGR ambapo inapita wilaya ya Kilosa, na sisi tunaitumia kama faida kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanatoka sehemu mbalimbali wanafikia chuo chetu. Lakini kwa upande wa kozi ni kwamba tunatamani kila mkulima aweze kujua ule mnyororo wa thamani kwa ujumla. Ndio maana tukaanzisha mkulima anazalisha, akishazalisha tunamfundisha namna ya kusindika mazao yake. Vituo vilivyo vingi vyenyewe vinafundisha namna ya kuzalisha tu, lakini sisi tunamwambia mkulima unatakiwa ukishazalisha usindike, ndio utaweza kupata bei nzuri.
Majina yangu naitwa Elias Mkweso Mwaluanda, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Mafunzo ya Kilimo Ilonga, ambacho kwa sasa ni kituo cha uarushaji wa teknolojia za kilimo Mati Ilonga, inapatikana Kilosa. Mimi pale nafundisha masomo ya mazao. Tunazo mashamba darasa pale na tunayo mashamba ya mfano. Mashamba darasa na ile mashamba madogo madogo, anapokuja mkulima kujifunza kuhusu ulimaji wa kisasa na teknolojia ya kisasa ya uzalishaji ulio bora. Alafu na mashamba ya mfano ni pale ambapo tunakuwa tumekufundisha wewe shamba darasa likiwa dogo unaliona, alafu tukakupeleka kwenye shamba kubwa sasa tulipoenda kulima kwa kisasa. Kwa sasa tuko kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka ya 2025, na hapa kwetu sisi tumeweza kupanda alizeti pamoja na mahindi. Tumepanda alizeti na mahindi kwa sababu kwa sasa Wizara ya Kilimo imewekeza sana msisitizo na imekazia kuhusu ulimaji wa alizeti kwa maana ya zao mkakati kwa huu ukanda wa ukiangalia ukanda wa kati, ukanda wa huku mashariki na maeneo mengine kwa ajili ya upataji wa mafuta mazuri kabisa. Kama tunavyojua mafuta ya alizeti ni mafuta yanayotokana na mazao. Mafuta mengi ya mazao kama alizeti mwilini huwa hayagandi. Kwa hiyo yanachukuliwa sana kama mkakati wa serikali kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta yaliyo bora. Hapa tumelima kisasa, tunakuwa tunamwelekeza mkulima kulima eneo dogo lakini ukapata pakubwa. Yaani ukilima kisasa kwa maana ya kuzingatia nafasi, mbegu bora, matumizi ya mbolea na matumizi ya mbolea na upuliziaji wa dawa kuua wadudu, kwa maana wadudu wasambazao magonjwa na waharibuo mazao. Ndio tumekuja kufanya hizi maonyesho zetu Ilonga, vijana waweze kuja kupata elimu. Pale Mati Ilonga sisi tutafundisha mwanafunzi ambaye atakuja kusoma kwa maana ya miaka 2, lakini pia sasa tukamfundisha mkulima kuja kujifunza vile vile kilimo bora cha kisasa. Kwa hiyo itategemea na wewe unakuja vipi, ndio tunapokupokea. Ukija kama mwanafunzi ambaye una sifa za kusoma miaka 2 kilimo, kwa maana kwenda kuwa afisa kilimo, tunakufundisha vizuri. Na ukija kama mkulima ambaye unataka kujifunza kutoka kwenye kilimo cha zamani ulichokuwa kina mazoea, unalima sehemu kubwa lakini unapata padogo. Kwa unakuja kujifunza kisasa, tunakufundisha ili ukapate sehemu, ukalime sehemu ndogo lakini ukapate pakubwa. Kwa hiyo vile utapokuwa unakuja sisi tunakupokea. Lakini vile vile tuna mafunzo ya muda mfupi. Unaweza ukaja pale ukasoma wiki 2, wiki 3, mwezi, miezi 2 na ukatoka ukiwa uko vizuri kabisa kwenye swala zima la kilimo. Kwa hiyo karibuni sana, mtajifunza na mtaona vingi kuhusu kilimo na ulimaji wake wa kisasa kwa kulima sehemu ndogo na kupata pakubwa, au kulima pakubwa na kupata pakubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Saumu Godfrey Mlekezi, ni mwanafunzi wa chuo cha kilimo Mati Ilonga ngazi ya stashahada ambayo nasomea mchepuo wa Food Technology and Human Nutrition. Katika mchepuo huo tumejifunza mambo mbalimbali kama kutengeneza mchele joto, mafuta ya alizeti, mangopiko na waini, ikiwemo waini ya marula au waini ya matunda, matunda pori, waini ya banana pamoja na kutengeneza jamu.
Naitwa Robi Malwa Kitenge, ni mwanafunzi wa Mati Ilonga. Pia ninachukua kozi ya diploma ya Human Technology and Human Nutrition. Technology and Human Nutrition. Niko hapa kuelezea vitu ambavyo Mati Ilonga tunaviprocess, ambavyo tumejifunza, bidhaa ambazo ziko hapa mbele yenu tulizozitengeneza. Kuna ubuyu pia tunatengeneza mambo ya viungo mbalimbali, kuna viungo vya mdalasini, kuna pilipili manga, kuna iliki, na pia katika chuo chetu kina prosesi maziwa freshi pamoja na yogurt na maziwa mtindi. Matarajio yangu kwa sasa nikimaliza, natamani sana niwe professional wa mafuta ya alizeti, kwa sababu mafuta ya alizeti ni mafuta ambayo yanatumika kwa kila mtu anayatumia, na pia mafuta ya alizeti ni mafuta ambayo